Mheshimiwa Waziri Mkuu, tarehe 18 mwezi wa 5 2025 nilipata changamoto moja ya daktari mmoja kwa jina anaitwa Gadson Fanuel. Huyu mtu ni daktari wa kituo cha afya Karume. Huyu mtu mimi ni jirani yangu mheshimiwa. Tulikuwa tuna tatizo la mpaka kuchepusha maji, ndio chanzo kilipoanzia. Tunaondoa maji, mvua ilinyesha sana mheshimiwa. Baada ya kuondoa yale maji, alitoka kazini akiwa amevaa uniform za kidaktari. Alipofika pale akaniambia, kwa nini unachepusha haya maji? Haya maji yanatakiwa yapande mlima. Nikamwambia kwa akili ya kawaida maji hayawezi kupanda mlima, yanatakiwa afuate mwelekeo. Mheshimiwa, nikiwa niko naye pale, kwa sababu mtu ni jirani yangu, alitamka maneno yafuatayo. Akanambia, wewe ustazi, unapokuwa ukienda hospitali una taratibu sana za kufuatilia fuatilia mambo unapopeleka mgonjwa. Nikamwambia ni haki yangu ya msingi kufuatilia mambo ya mgonjwa wangu ili nijue. Akaniambia sasa sikiliza, kawatishie wale wapumbavu wenzako. Mimi mara moja utakapopata na changamoto ya kiafya nitakuchoma sindano ya sumu. Tukiwa tunachepusha mkuu maji. Nikamwambia mimi sikusoma, sikwenda shule yoyote. Daktari hana mamlaka ya kunitamkia maneno hayo. Akaniambia ndio maana mke wako alijikojolea na akajinyea hospitali kumzalilisha mke wangu. Nilikuwa na majirani wakataka kutoa maamuzi magumu mkuu. Nikamwambia huyu ni daktari, kwa nini atamke hivyo? Nikasema hapana, mimi kwa sababu namuomba Mwenyezi Mungu na ni kiongozi wa dini. Niliomba dua Mwenyezi Mungu afanye tafifu. Walitaka kutoa maamuzi magumu wananchi, kwa sababu yule daktari tunaishi naye mtaani. Nikamwambia hapana, mimi ni imamu, acheni hili swala nitalipeleka kwa viongozi wanayemiliki huyu daktari. Nilienda kwa inchaji wa kituo anaitwa Toma, namfahamu kwa jina moja. Aliniambia hili swala ni gumu, naomba nilipeleke kwa DMO. Akaniambia sasa, nikamuuliza wewe ni daktari, kwa nini usiseme mke wangu alijinyea na kiapo ulichokula cha kiudaktari huruhusi kutoa siri ya mgonjwa? Nikaenda kwa DMO Ilemela. DMO akasema hili swala ni gumu, akawa ananipiga danadana mkuu, nikienda njoo kesho, nikienda njoo kesho, nikienda njoo kesho. Nikasema hapana, mguu wangu upo. Nikaenda mpaka kwa RMO, mganga mkuu wa mkoa, ni mwanamke asimfahamu jina. Nikaenda akaita madaktari wote, tukakaa, akaita yule daktari. Mganga mkuu alichokiamua mkuu, waziri mkuu alisema daktari ana mamlaka ya kumtukana mtu yote na kutoa siri akiwa kwenye nje ya kituo, ambacho ni kitu mimi sikukubaliana nacho. Nikamwambia naomba maandishi yanayokuelekeza kwa sababu wewe ni mganga mkuu unayemiliki wilaya zaidi ya 9 na ulienda kusomea udaktari na huyu amekula kiapo cha kiafya, kwa nini amzalishe mke wangu? Akanambia nimpeleke mahakamani huyo daktari. Nikasema hapana, dini yangu imekataa kumpeleka mahakamani. Nikatoka hapo nikasema hapana, nikaenda kwa nchaji Seketule pale gorofa ya 3, nikamueleza maneno haya, akasema hapana. Nikaandika barua kwa mkuu wa mkoa, kwa katibu tawala, kwa nakala ya kuomba ni kwa nini daktari ananitamkia maneno hayo na kumdhalilisha mke wangu, na mke wangu jamii ananisikia. Nikaenda kwa mkuu wa mkoa, nikamkuta katibu wake, simfahamu, ni bonge hivi, mkuu wa mkoa namfahamu huyo hapo, na ni Muislamu mwenzangu. Naambiwa njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho. Mimi sikati tamaa, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nikaenda, shida yangu nataka anijibu mkuu wa mkoa kuwa daktari ana mamlaka ya kutoa siri ya mgonjwa alichofanyiwa pale odini. Nikaambiwa swala hilo mkuu wa mkoa ameshaupatia na kila sehemu mkuu, kwa sababu nimekuona ulikuwa Nyasaka unatoa maelekezo, nilikuwa kwenye TV, mke wangu akanambia waziri mkuu hapo amekuja. Yule bwana alitamkia Magufuli ndiye aliyokufa na sheria hiyo, sheria haipo. Nikamwambia usiniuzi, mimi rais wangu namwamini na nimempigia kula kwa tabu na yupo, na nikamwombea dua na kwa yaliyopo, Rabana wa mfuana wa kifilana wapishwa wanaofanya mambo ya ajabu, atanitendea haki. Ikaandikwa barua hapa kutoka kwa katibu mkuu wa mkoa wa Mwanza, nakala kwa RPC, kwa katibu wa mkoa. Nikaenda nikamwambia huyu mtu nimpeleke, ndimuona mtafunga uzuri na mfahamu. Akaniambia una shida gani, kwa nini usimfungulie kesi? Yule daktari, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kila akitoka ni jirani naye ni matusi ya nguoni, na anasema yeye ndio Samia, yeye ndio waziri mkuu. Mimi nikatulia tu, nikawa naomba Mwenyezi Mungu, Rabbana, naomba tu tutapata waziri mkuu mwenye kutetea wanyonge. Siku anakuchagua Samia, barua yako nilikuwa nafuatilia kwenye vyombo vya habari, ulidua pale bungeni. Mheshimiwa, nikataka kujua kama yeye Magufuli aliondoka na sheria na nikamfufua Chato. Mkuu, ninalia machozi haya, natamani kuanguka mbele yako. Huyu daktari na uzuri yule mganga mkuu anaimuoni mwanamke, barua ninazo, umetoa maelekezo, kiongozi anapokuwa kwenye mamlaka asipate tabu. Nina barua nitaomba niwasilishe, na huyu daktari aniambie mimi alisema ataniua kumchoma sindano ya sumu. Kila nikienda huko napigwa danadana. Anaimuona nenda mahakamani, mkuu, naomba kuwasilisha na barua ninazo. Naomba
Wewe unayo nakala yako? Wewe baki na nakala yako. Hiyo ni nakala yako ile na ile ile ndio na mimi ulionipatia. Asante sana. Sasa andikisha na namba ya simu kwa katibu wangu, kwa wasaidizi wangu hapa. Peana na mawasiliano. Mkuu wa wilaya lifuatilie kwa peana mawasiliano, lifuatilie kwa karibu. Mganga mkuu yupo hapa? Mganga mkuu yuko hapa? Wa mkoa? Kama hayupo, ili ni jambo kubwa, lazima tulipate kwa uhalisia wake. Jumanne mkuu wa mkoa amekuwa na utaratibu mzuri sana wa kusikiliza wananchi na wakuu wa wilaya, na hili nikupongeze sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Haya ndio mambo ambayo Mheshimiwa Rais anataka, kila watu watenge siku za kusikiliza wananchi na siku zingine wakawasikilize kule kule kwenye maeneo yao. Siku moja moja hiyo wasikilize kero za mtu mmoja mmoja, hizi siku zingine wawasikilize wale wengine. Itisha mganga wa mkoa na huyu mganga mwingine na ndugu yetu, tupate ukweli wa jambo hili. Pateni ukweli wa jambo hili. Na tena asiwepo mtu wa kumtisha mwananchi. Sheria za nchi zipo. Wala asitishwe, sheria za nchi zipo. Na haya mambo rais wetu hayapendi na hayataki na ameyakataza. Ndio. Kwa hiyo Jumanne muite mganga mkuu, muiteni na huyo daktari anayetajwa. Asante sana, umesema unawaita kesho. Waite kesho, isikilize. Ukishaisikiliza msikilize tena mwananchi huyu, na mimi nipate hiyo taarifa ili tuweze kuchukua hatua inayostahili kwenye jambo. Nilimuona mama mwingine na watoto na mtoto, au mlikuwa mnampeleka kwenye kivuli? Yuko wapi? Yuko wapi yule mama? Mama njoo hapa tukusikilize. Mpeni mic aongee.
Namna hiyo, mtazamaji wa TBC, Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba baada ya hotuba yake sasa anawasikiliza wananchi wenye kero mbalimbali.
Halo, Mheshimiwa, kwa jina naitwa Asha Abasi Asmani, ni katibu wa wazazi wa kata ya Mkuyuni. Nashukuru nimeshasaidiwa, wameshanisikiliza, ila tunaomba utusaidie wakazi wa Mkuyuni. Watu wameibiwa maduka pamoja na mimi mtoto wangu akiwemo, duka linakutwa limevunjwa, hamna kitu chochote, alafu mtu hajashiriki kitu chochote, mtu yuko nyumbani anakuta duka lake limefungwa, anabebea mali zake.
Na mtaji sasa hivi ni migumu babangu. Naomba utusaidie, naomba ufikishe kwa mama ili tuweze sisi kusaidiwa ambao tuliopotelewa vitu.
Pole mamangu.
Asante.
Tulieni, sikilizeni. Unajua kuna watu wamejipa haki kwamba wao wana haki, kwamba hata wakifanya vurugu wao wana haki zaidi ya wengine. Hebu oneni mama huyu ana mtoto mchanga, mtaji wake hata hujazidi 500,000, hajafanya hatia yeyote, na yeye ni Mtanzania, ana hati mmiliki ya nchi hii kama wao. Wanaenda wanafanya hivi. Mnataka serikali iliyopewa dhamana ya kuangalia haki hata za wanyonge wa aina hii iache watu wa aina hiyo waendelee kufanya vurugu? Lazima vurugu zizuiwe. Mnaweza mkaona. Basi nashukuru amekiri kwamba ameshasikilizwa. Yale ya jumla ambayo umesema serikali itaendelea kuchukua hatua, lakini hilo la mtaji wako na hicho kitu ambacho umeshasikilizwa, basi tunashukuru vijana wangu watalifanyia kazi hilo.
Aya, asante.
Haya, asante sana. Ana mtoto, unaweza ukaangalia hata maziwa ya kunyonyesha yanatokaje kwa hali hiyo ambayo amefikishwa hapo. Mtoto huyo anakula nini? Basi jamani, asanteni sana.
Haya, tusimame, tusimame wote, tusimame sasa tayari kumshukuru na kumwaga mgeni rasmi. Ngoma, ngoma tafadhali.
Namna hiyo, mtazamaji wa TBC One, ndivyo mambo yalivyokuwa hapa katika viwanja vya Nyamagana ambapo Waziri Mkuu Dr.
Mheshimiwa atakuwa anaagwa na vikundi vyote vya ngoma. Tuna ngoma ya asili, tuna kaswida, tuna vikundi vya kwaya.
Mwigulu Nchemba amepata nafasi ya kuwahutubia wakazi wa jiji la Nyamagana hapa wa jiji la Mwanza, lakini zaidi akiendelea kusisitiza umuhimu wa Watanzania kuendelea kudumisha amani, umuhimu wa Watanzania kutokubali kurubuniwa na baadhi ya watu ambao wamekuwa kijamii.
Usiwapeleke mbali, usiwapeleke mbali, wasimame hapo hapo, wasimame hapo hapo, usiwapeleke mbali. Naomba tupunge bendera sasa, tumwage Mheshimiwa Waziri Mkuu, punga bendera, peperusha, tumshukuru. Anaendelea kuwashukuru vijana na ngoma. Asante sana. Peperusha bendera, peperusha bendera.
Lakini pia katika ujumbe wake ameendelea kusisitiza kwa viongozi watumishi kuanzia ngazi za mitaa na vijiji kutimiza wajibu wao wa kutatua kero za wananchi, akisisitiza kuwa kiongozi ama mtumishi atakayezembea kutotimiza wajibu wake asihamishwe bali afukuzwe, kwa maana ya kuondolewa kazini.
Mwanza oye! Shukuru sana. Peperusha tupunge, peperusha tumwage Mheshimiwa mgeni rasmi. Anashika mkono, anaita pia kiongozi wa kaswida, naye pia anamwambia hongera sana.
Lakini ndivyo anavyohitimisha hapa, akitoa zawadi mbalimbali kwa vikundi vya burudani vilivyotoa burudani hapa
Anamuita kwaya ya walimu pia hongereni. Anaendelea kuwashika mkono na kuwashukuru sana. Asante sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Punga bendera, punga bendera tumwage.
wakiwa tayari kuondoka katika viwanja hivi.
Punga, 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 punga.
Waziri Mkuu Dr. Nchemba hii leo ziara yake kubwa ililenga kuangazia athari zilizotokana na vurugu za uchaguzi, akibainisha kuwa ni matukio ambayo hayawezi
Naendelea kuwashukuru sana ndugu wananchi. Na punga bendera, punga bendera. Anaambia asanteni sana, tutaonana tena mtakapokuja kwenye ziara ya kazi. Ngoma tuendelee, ngoma tuendelee.
kuvumiliwa. Na ndivyo anavyoondoka katika viwanja hivi, mtazamaji, na niseme ulikuwa nami Egidius Audax, na nyuma ya kamera yuko Desturi Mashenene, bila kumsahau fundi mitambo wetu Kilimo.